Zako Bwana, hii ndio shauku niliyo nayo kwako Mwokozi. Moyo wangu unakuhitaji, nafsi yangu inakuhitaji, akili zangu zinakuhitaji, mwili wangu unakuhitaji, maana sina pengine, sina mwingine, ni wewe peke yako, Alfa na Omega. Nimekuja kwako na kwako peke yako, maana wewe ni sitara ya kweli, wewe ni ngome ya kweli, wewe ni uzuri wa kweli, wewe ni heshima ya kweli, wewe ni hekima yangu. Ndio maana nimekuja kwako. Kwako ninapata fichamo, kwako ninapata ulinzi. Karibu ndani yangu Yesu, karibu ndani yangu Roho Bwana, karibu ndani yangu Roho Mweza, karibu ndani yangu Roho Maarifa, karibu ndani yangu Roho Baba, uyatawale maisha yangu, nikumbatie katika uaminifu wako, katika jina la Yesu. Asante Roho Mtakatifu. Amen. Pigie Yesu makofi. Pigie Yesu. Haleluya. Ninao vijana wa kiume ndani ya nyumba. Vijana, haleluya. Wanaume, haleluya. Wababa, haleluya. Nisikie miruzi na vigelegele vya wababa. Nisikie miruzi na vigelegele vya wababa. Nisikie miruzi na vigelegele. Bwana asifiwe sana. Nikuombe ukae pale ulipo. Bwana Yesu asifiwe. Napenda nichukue nafasi hii kumshukuru Mungu kwa ajili ya madhabahu hii ya kambi ya Waebrania. Hapa ni makimbilio. Unaona sasa umeniambukiza kambi yako ya Waebrania. Lakini nipende kumshukuru Mungu kwa ajili ya malaika wa nyumba hii, mtumishi wa Bwana, mtu mwenye kusudi, mtu aliyekusudia kwenda, mtu asiyezuilika. Wana wa makimbilio hawapo, wako huko. Hapa hawapo wana wa makimbilio, hapa hawapo. Wana wa makimbilio, haleluya! Haleluya, wana wa makimbilio. Nataka nimshukuru Mungu kwa ajili ya mtu mmoja muhimu sana, mtu asiyezuilika, mtu asiyezuiliwa, mtu ambaye hana vikwazo, haogopi kuwekewa roadblock, anaweza kuvuka. Naongea habari ya mtu mmoja, tutanielewa. Naongea habari ya mwanamke mmoja anayefuata maji yanakotokea na sio maji yanakoelekea. Naongea habari ya mwanamke mmoja aliyemthubutu mpaka leo tumekaa chini yake. Naongea habari ya mwanamke mmoja ambaye anaweza kuyaambia maji simama na maji akasimama. Anaitwa Reverend Josephine Mwasulawa. Haleluya! Ningewaona watu wakimkumbatia, ningeona watu wakimpigia Yesu makofi, kwa sababu kwake tumepata kumbatio, kwake tumepata neema, kwake tumemtambua Yesu. Hivi nikuulize swali, mwana wa makimbilio, kama huyu mama asingeitika wito, tungekuwa wapi leo? Kama asingekubali na uzuri alionao. Shida ni kwamba tunaoneana wivu, eh? Fikiri alivyo. Asingekubali na uzuri alionao, leo hii mimi na wewe tungekuwa wapi? Kuna haja ya kumsherehekea mtu aliyekubali, alafu akakubali mgongo wake urushiwe matope ili wewe tuwe salama. Chapia Yesu makofi. Lakini pia mimi naambiaga watu, ukiona wanawake wako kazini, women at work, nyuma yao kuna nguvu. Ukiona wanawake wako kazini, kuna watu wako nyuma yao ambao hao wanawake wanakuwa na ujasiri wa kwenda na vifua mbele, kwa sababu kuna mtu yuko nyuma yake, mtu sahihi, si ndio? Naye sio mwingine, baba yetu Mzee Mwalongo, mwanamume wa ajabu aliyeweza kuamini wanawake, mwanamume wa ajabu ambaye anashuka anasema nenda, mwanamume wa ajabu ambaye neema ya Mungu inakaa ndani mwake. Tuwapate.
Tunakushukuru sana. Bila wewe hichi kivuli kisingekuwepo hapa. Bila wewe. Na tunataka tutamke kama watumishi wa Bwana, mbingu ikupe maisha marefu, mbingu ikuongeze, ikupe ya wajirani zako na wabaya wako. Mbingu ipigane kinyume na anayepigana nawe. Mbingu ikumilie msaada mahali ambako hakuna msaada. Ukumbukwe hata na watu ambao hawastahili kukukumbuka. Mafuta mabichi yaambatane na wewe, kila unakopita ukawe heri, milango yako isifungwe, sawa sawa na Isaya 60:11. Mataifa yakainuke na kukujali wewe, afya yako ikalindwe na mbingu, na hakuna madumadu wala parare watakaokula afya yako kwa jina la Yesu. Asante sana Baba, asante sana Baba, asante. Wanyakyusa tunasema ndaga baba, ndaga fijo. Ukuganile fijo mno. Nakupenda wewe ni mtu wa sababu. Na kwa sababu hii na sisi tumekutanishwa humo humo ndani. Kama si Bwana Israeli na aseme. Kama si Bwana Mese na aseme. Kama si Bwana Eva na aseme. Na mimi naiona neema ya Mungu iwe juu. Wanaopenda mwanamke, acha iwe juu ya maisha yako. Ile milango ambayo haijawahi kufungwa, acha hiyo neema ikawe juu yako, na kila mtu akashangae, Bwana ameniita mimi kwenye kitu kinaitwa neno la neema. Neema ni utajirisho ambao uko ndani ya nguvu ya neno la Bwana, ambao hautokani na nguvu yoyote ile. Nami naiachilia nguvu ya neema juu ya maisha yenu. Msistaafu kwenye kumtumikia Bwana. Acha nguvu ya Mungu inayotuchukua iwachukue kwenda kwenye vina, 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 kwa jina la Yesu. Yale mafuta yanayotembea na Reverend Josephine Mwasulama na Mzee Mwalongo yawe juu yenu leo, kuwatambulisha kwa mataifa, kuwatambulisha kwa mataifa, kuwakutanisha na watu sahihi. Hiyo neema naiachilia juu yenu. In the name of Jesus, receive it, receive it, receive it in the name of Jesus. I believe in the name of Jesus. Yes, you, yes. Shitini kasa. Lekama sheteri kosantika. Mozetere makondereke shitini kasa. Yakama sotora kanda. Lekama sotorika santo ramaka. Bible inaniambia kama vilima vinavyoizunguka Yerusalemu, kama vilima vinavyoizunguka Yerusalemu, hivi ndivyo Bwana anavyokuzunguka e binti yangu. Hivi ndivyo Bwana anavyokuzunguka e binti yangu. Natangaza kwa neema niliyopewa, kama vilima vinavyoizunguka Yerusalemu, hivi ndivyo Bwana anavyokuzunguka. Hivi ndivyo Bwana anavyokuzunguka. Hivi ndivyo Bwana anavyokuzunguka. Uaminifu wake Bwana ndivyo unavyokuzunguka. Wema wake Bwana ndivyo unavyokuzunguka. Penzi lake ndivyo linavyokuzunguka. Neema yake ndivyo inavyokuzunguka. Hivi ndivyo Bwana anavyoniambia kwamba kama anavyoizunguka Yerusalemu. Kumbato la Baba juu ya maisha yako likaonekane juu ya maisha yako, likaonekane juu ya maisha yako. Kumbato la Mungu ninayemtumikia, kumbato la Mungu ninayemwabudu, kumbato la Mungu ninayemwabudu likawe juu yako. Utukufu na heshima ni vya kwako Mungu wangu. Adhama na uweza vinakustahili wewe peke yako. Nishuke chini, uinuliwe juu. Heshima ni zako.